Ameenda kuroga. Bwana akamwona mama fulani anaenda kwa mganga wa kienyeji ili aroge biashara yake iende vizuri. Bwana akasema, nitume mimi Baba niende duniani nikawaokoe wanadamu. Nataka nikueleze kwa habari ya upendo wa Mungu Baba. Sema nani? Haleluya, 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 haleluya. Yesu akaangalia duniani akamwona dada fulani anatoa mimba, anatoa mimba. Bwana akalia kwa machozi, akamwona baba fulani ameacha nyumba yake, anaenda kwa vimada nyumbani kwake, ameacha matembele, ameacha dagaa wa mwanzo, anapeleka kwa vimada, anapeleka chipsi kuku, anapeleka mayai, anapeleka mayai. Bwana akasema, nitume mimi duniani. Bwana akashuka duniani kwa ajili ya kuwakomboa wenye dhambi, kwa ajili ya kuwakomboa wenye dhambi, kwa ajili ya kuwakomboa wenye dhambi. Biblia inasema Yesu hakuja kuhukumu ulimwengu, bali amekuja kuokoa. Nami natangaza jioni ya leo ukombozi wa Yesu Kristo, ukombozi wa Yesu Kristo. Haijalishi ya kwamba umetenda dhambi kiasi gani, haijalishi ya kwamba umekuwa mlevi miaka nenda miaka rudi, lakini Yesu Kristo amekuja kwa ajili yako. Hajaja kwa ajili ya miti, amekuja kwa ajili yako. Nataka nikueleze yote tunayoona duniani ni kwa sababu ya dhambi. Dhambi inaleta vifo, dhambi inaleta magonjwa, dhambi inaleta mateso. Ndio maana leo duniani kote tunasikia vita, tunasikia vita, ndugu kwa ndugu wanagombana, marafiki kwa marafiki wanagombana, ndani ya ndoa mambo hayaendi, baba anagombana na mume wake, baba anagombana na mke wake, watoto wamekuwa ni chura, watoto wamekuwa ni simba. Nataka nikueleze yote hayo ni dhambi, dhambi, dhambi. Chanzo cha mabaya yote ni dhambi, dhambi, dhambi. Dhambi inaleta balaa, dhambi inaleta mateso. Nataka nikueleze kwa sababu ya dhambi dunia leo inaugua, ulimwengu unaomboleza. Hata ardhi tuliyoikanyaga, ardhi leo inaugua, ardhi leo inaumwa, miti inaugua, miti inaumwa. Haleluya! Ndio maana leo ukipanda vitu mpaka upande na madawa, upande na mbolea, ni kwa sababu ardhi leo inaugua, ardhi leo ina ugonjwa wa kufisha. Chanzo chake ni dhambi. Miti leo haizai vizuri, chanzo chake ni dhambi. Nataka nikueleze jioni ya leo upendo wa Jehova. Jehova hakuja kumhukumu mwanadamu, bali amekuja kumwokoa mwanadamu aliyepotea. Sema amen. Haleluya, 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 haleluya. Bwana anasema hakuja duniani wala kuhukumu ulimwengu, bali amekuja ili aokoe. Nataka nikueleze, Biblia inasema kwamba yeye asiyemwamini Yesu Kristo wa Nazareti amekwisha kuhukumiwa, amekwisha kuhukumiwa. Nataka nikueleze, wako watu mnasema ya kwamba ni kweli mimi natenda mema, ni kweli mimi nafanya mazuri, kuloga silogi, wala kunywa pombe sinywi pombe, wala kuzini sizini. Nataka nikueleze, nani aliyekwambia kuzini tu ndio dhambi? Nani aliyekwambia kunywa pombe ndio dhambi tu? Nani aliyekwambia kuvaa hirizi ndio dhambi tu? Biblia inasema kwamba yeye asiyemwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwake huyo ni dhambi, kwake huyo ni dhambi.